Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwa hakika Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kukusanyika hapa, wengine ikiwa ni mara yetu ya kwanza kabisa kukanyaga katika ardhi hii kwa jambo kama hili. Hatuna budi kushukuru kwa hilo, ni taufiki yake, na kwa kuwa linalofanya ni jambo kubwa, jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwadhimisha, kumswalia, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kupata asrari za jambo hili. Sitopenda niseme sana kwa sababu tunaye hapa Sayyid kiongozi wetu, kubwa wetu, Sheikh Jafar Sadiq ibn Sayyid Muhammad al-Bir. Ni vizuri sana tukastafidi kutoka kwake, lakini mimi ningetabaruku kidogo tu kama ambavyo msomaji wetu wa Qur'ani ametusomea aya alizosoma zinaonyesha taadhima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameadhimishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuadhimishwa ambako kumefika mwisho kabisa. Ikiwa yeye aliyemuumba amemwadhimisha kwa kiwango hicho na akawafunza watu adabu ya namna gani waishi naye, tena mpaka hata lile ambalo linamhusu yeye Mwenyezi Mungu peke yake pia akalihusianisha na taadhima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amehukumu Bwana wako wewe Muhammadi kutomwabudu nyinyi yoyote ila yeye. Kwa maana ibada na amali tunazofanya za kiakhira ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, hazina mshirika hizo. Na ndiyo Uislamu. Hawezi kuwa mtu Muislamu kama hafanyi hivyo, fanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini asemaje Mwenyezi Mungu katika aya zilizosoma, akianza ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasulihi wattaqullah, akaenda mpaka akafikia kusema antahbata a'malukum, zisije zikapomoka amali zenu kwa hukumu, mara mmenyanyua sauti zenu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mara mmemtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu na mtume wake mmemtangulia, mara wengine waje wakamuita nyuma ya pazia, kwa maana kwa nje, kama walivyokuwa wakifanya baadhi ya watu. Kulikuja msafara wa mabedui, wakawa wana haja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko ndani kwake, wakaita kwa nje, ya Muhammad, ya Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la yaqilun, hakika wale ambao wanakulingana wewe kwa nyuma ya vyumba, maana kwa nje ya vyumba, wengi wao hawajui heshima yako, wengi wao hawajui cheo chako. Walau sabaru hata takhruja ilayhim lakana khairan lahum, wangengoja mpaka uwatokee utoke kwao, ingekuwa ni kheri kwao. Kwa hii zote ni kuonyesha taadhima na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama nilivyosema kwamba sitosema sana, Lakini itoshe tu kwamba amali ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, sio? Lakini heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikivunjwa, amali zitaporomoka. Taadhima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwepo, amali zitaporomoka. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema sharti ya kulipwa ambaye amekishafanya ibada na ikakubaliwa, ikaswihi na ikakubaliwa. Maana kuswihi na kukubaliwa ni vitu tofauti. Kuswihi ni kule iskatu al-qadha, kupomosha, yani iskatu al-wujubi, kwamba umeifanya ile amali, ule wajibu umekupomokea. Umeswali swala kama ni swala ya dhuhuri, sharti na nguzo zimekamilika, ukawa unahesabika kwamba umeswali, huna tena deni la swala ya dhuhuri. Saumu ya Ramadhani ukaifunga kwa sharti na nguzo zake, imeswihi, huna tena deni la saumu ya Ramadhani. Lakini kukubaliwa kwa amali ni vile kwamba wewe utalipwa kwa amali ile, basi ikiwa ni fardhi, ikiwa ni sunna, ikiwa ni vyovyote. Kama vile unavyoambiwa kwamba ukiswali katika ardhi ambayo ni maghsuba, ardhi ya mtu mwingine pasi na idhini yake, kwa nguvu ukaswali pale, swala yako itasihi, kwa sababu tuskitu alwujuba, wajibu unapomoka kwa kuiswali swala ile. Lakini kwa kuwa umeswali katika ardhi maghsuba, umeasi kwa kuiswali swala ile, basi haikubaliwi mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa amali iliyosihi na ikakubaliwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa tayari ina malipo yanakusubiri, sharti ya kupata malipo ya amali hiyo ni kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema antahbata amalukum wa antum la tash'urun, zisije zikaporomoka amali zenu kwa kufanya matendo haya yanayoashiria kumvunjia adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanya matendo haya yanayoashiria kutomwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msiyafanye haya, zisije zikaporomoka amali zenu hali ya kuwa nyinyi hamjui. Kuporomoka amali zile sio kwamba unatakiwa mzirudie zile faradhi mlizoswali zimeswihi tayari, lakini zitakuwa hazina malipo kama hamna taadhima na mtume wenu. Kwa jamani, tumwadhimisheni mtume wetu, na kila lile ambalo litapelekea kwenye sisi kumwadhimisha mtume, litapelekea kwenye kutomdharau mtume, litapelekea kwenye kutosahau heshima ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mikusanyiko yetu hii, basi atakiwa hilo tuvaane nalo sana na tulishughulikie sana, tulitende kwa nguvu zetu zote. Hata kama kuna wengine wanasema kwamba oh, hazina faida, nini faida yake? Mtume hakufanya. Mtume hakufanya si hoja katika mambo ya kheri, si hoja kabisa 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 kabisa, wala haijawahi kuwa hoja. Cha kutosha sana kisa huwa nikitaja mara nyingi, kisa cha Sayyidina Abu Bakr na kukusanya Qur'an. Wale wasemaji kusanya toka wakati wa Mtume, wale wasemaji masalihi, wale wasemaji khulafai rashidina ndio walokusanya. Zote si hoja mbele ya kisa hiki. Sayyidina Abu Bakr alipoambiwa kusanya Qur'an, Sayyidina Umar alijibuje? Kaifa afalu amran lam yafalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ingelikuwa ni hoja kwamba nitafanyaje jambo mtume hakulifanya, ingekuwa hoja, Sayyidina Umar angenyamaza pale pale, akawa kimya. Lakini alichosema alisemaje? Wallahi innahu khair, au kwingine asema lakinahu khair, ni kheri hiyo. Abubakar, ni kheri hii. Sayyidina Abubakar baada ya kutaamal vizuri Akaiona kweli ni kheri na akaikubali. Pamoja kwamba mwanzo alisemaje? Mtafanyaje jambo mtume hakulifanya? Haya, watu sasa watafuta mtu atakayefanyia hiyo kazi. Wao ni wazee tena, tafute vijana wa watume, na siku zote kazi zifanywa na vijana. Haya, nani hapa kijana mwerevu kabisa mwenye akili safi sana anayejua vizuri hii Qur'an tunataka kuikusanya? Bwana Zaid bin Thabit aitwe. Wakuja pale kwa haya, bwana wewe, tukusanyie Qur'an. Naye maneno yake akawa ni yale yale Sayyidina Abi Bakri, ima alisema kaifa tafalani amran lam yafalu Rasulullah, au alisema kaifa afalu amran lam yafalu Rasulullah, au alisema kaifa tafalu amran lam yafalu Rasulullah, lolote alisema, lakini maneno yake kuwa ni yale yale ya kwamba ili jambo mbona mtume kulifanya. Sayyidina Abi Bakri anamuelesha yeye, sio Sayyidina Umar tena, mwambie nahu khair, ni khair bwana. Zaid bin Thabit naye huyo akakubali kwamba kweli ni kheri. Sasa hapa hakuna hoja ya kwamba hili limefanywa na maswahaba, wala hakuna hoja ya kwamba hili limefanywa na makhalifa waongofu, si hoja. Kwani Sayyidina Abi Bakari alipouliza nitafanyaje jambo mtume hakulifanya, hakujua kama ni khalifa? Na Sayyidina Umar alipomwambia hiyo ni kheri, hakujua kama huu ni khalifa. Kwa nini asimwambie Abu Bakari alishangaza, wewe si ni khalifa wewe, na kuna sunnatul khulafai rashidina kule, kwa nini wewe khalifa usifanye hivi? Wala Zaid bin Thabit alipofika pale hakulikubali tu kwa kuwa ni khalifa Sayyidina Abi Bakr, ila alitia hoja kwanza, nataka kufanya jambo mtume hakufanya nyie. Na wale hakuna hoja waliotoa ila ni ya kusemaje, ni kheri. Wala hawakusema sisi ni maswahaba bwana, sisi ni sahaba tumemuona mtume, sasa pia kufanya hili itakuwa shida. Hawakusema hivyo, wanasemaje? Ni kheri basi. Sisi tunasimamia hapo hapo. Hani ya maulidi yenu mtume kafanya wapi? Sahaba kafanya wapi? Wale sijui nani wale karne tatu wamefanya wapi? Tuambie ni kheri. Ikiwa wale wamefanya jambo hakufanya mtume kwa sababu ni kheri, itakuja kwa sisi kulifanya ambalo hatukufanya katika karne bora. Wafalul khaira la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema fanyeni kheri. Kwa kila kheri tutakayoiona tutaifanya. Kila kheri, si hizi tu, na nyingine yote ikitudhihirikia kwamba ni kheri tutaifanya. Tufanyeni kwa kheri hizi kwa ajili ya taadhima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kamuadhimisha, sisi kitu gani? Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika masikia maneno, kutenda anatakiwa kutendwa na kuacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri yenye faida kubwa ya Sheikh yetu mlezi wetu Sheikh Samir bin Siddiq, mudiru wa Ma'had Shamsi al-Ma'arif al-Islami iliyopo jijini Tanga. Huyu Sheikh Samir miongoni mwa mashehe wenye madrasa kubwa mno Tanzania